Sasa kule katika maelezo bwana alisema kwanza hapa tumeweka chini sisi, lakini inawezekana mchanga ukawa hapo juu ya meza, unaweza ukawa sehemu yoyote, ili mradi mchanga uko mafungu mawili. Sasa bwana alisema kwamba pigo la kwanza hapa tumesema tumeweka fungu moja huku na fungu moja ni huku, yaani tumeutawanya kiasi tukipiga vitanga vyote viwili vinaupata. Sijui umeeleweka vizuri. Akasema akipiga pigo la kwanza ni kwa ajili ya usoni, sawa, lakini akasema nia inaanzia kwenye kupiga, alafu ile nia aidumishe mpaka kufikia kupaka uso. Kwa hivyo anapopiga pale ile sinawaitu stibahata fardhi sala, sawa. Kwa hivyo nawaitu kati amepiga nawaitu, sawa, na ndio anaondoka nayo nawaitu, kisha istibahata, kisha fardhi, kisha as-sala, sawa. Haya, kwa hiyo nawaitu istibahata fardhi sala imetoka kule chini, imedumu mpaka kufika usoni. Tunakumbuka maelekezo hayo, nikiarudia, nawaitu istibahata fardhi sala, sawa. Wakati wa kupiga sunna vidole visikae hivi, vidole tunayapita leo hayo, viwe tafriq, ni kufarikiana, sawa. Kwa hivyo anapopiga pale vidole visiwe hivi, viwe vimeachana achana. Nawaitu istibahata fardhi sala. Akasema tuliyopita leo ni sunna kupunguza vumbi, sawa. Tukasema vumbi linapunguzwa kwa kufanyaje? Kwa kupiga. Panaeleweka vizuri? Kwa hivyo ukumbuke kuna neno la kudumisha ile nia mpaka usoni, na katikati kuna sunna ya kupunguza vumbi. Pameleka. Kwa hivyo nawaitu istibahata fardhi sala, faradhi na sunna tumeziingiza kwa pamoja, sawa. Ukiacha kuvuta umetoka pale umekuja usoni, lakini sunna kupunguza, sawa. Na hapa pigo la ngapi? La kwanza. Kama ana pete ni sunna kuivua, anaweza asi ivue, ni sunna kuivua katika pigo la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu udongo huu wa mwanzo ni kwa ajili ya kupaka usoni, sio kupaka mikononi. Akaambia akipiga pigo la pili sasa pete ni wajibu aivue, kwa sababu pigo la pili ndio hiyo mikono yenyewe inataka kupakwa, kusiwe na kitu kinazuia upakaji. Sasa nitakwenda pigo la pili, hana pete, anayo aivue, lakini na nguo sasa hii atakunja, maana unatakiwa ni mkono wazi, peleka ije mpaka juu kumirfaki, na hii vile vile. Huku alipopiga mara ya kwanza akapaka, humu mkononi kutakuwa na masalia. Baada ya kupaka wapi? Usoni. Yale masalia ayakung'ute, yasibakie, kwa sababu ule ndio udongo mustaamal, udongo ambao umeshatumika. Hautakiwi kukutana na huu ambao hajaupiga kwa ajili ya kupaka mikononi, sawa. Nia ni wakati katika pigo la kwanza, kwenye pigo la pili na hakuna nia. Kwa hivyo akipiga la pili, sawa, kama anapunguza ndio kama vile vile atagonga hivi. Sasa mkono huu unakaa chini ya mkono huu, lakini kidole gumba, sawa, kiwe tutueleza kiwe hewani, maanake kisigusane, kwa sababu kidole gumba hiki kitakuja kwa dole gumba mwenzake, sawa. Kwa hivyo akiweka hivi, anakuja mkono mpaka hapa ambapo ndio faradhi, sawa, kidole gumba kiko juu, anazungusha na kuja huku, anakwenda huku mbele. Huku mbele akienda huku kuna udongo kwa ajili ya kupaka mkono gani? Wa kushoto, asije akaupurura, sawa. Kwa hiyo ina maana inafanya nini? Inakwepa ule udongo, lakini dole gumba ndio linapita nyuma ya mwenzake, si panaeleka vizuri? Kwa hiyo mkono wa kulia hapo umeshafanya nini? Umeshapaka. Anakuja mkono wa kushoto, anaweka wa kulia chini, sawa. Anakuja mpaka hapa ambapo ndio faradhi, anazungusha. Sasa huu ulishapaka mkono wa kulia, ili tumbo la kitanga lilishapaka mkono gani? Wa kulia, lenyewe lishapakwa. Unaelewana vizuri? Kwa hivyo sasa anapokuja huku, hizi zinafuatana sasa, inakwenda mpaka Pameeleka si? Akifika hapa hivi vidole vinavaana, vidole vinavaana. Kwa hivyo akifanya hivi tayammum imekamilika. Kama pameeleka, tunataka kuweka sasa ule udongo. Fungu mangapi? Mawili. Haya, hapa tuko katika kuoneshana, hatujaelekea kibla, lakini tunakumbuka kwamba kutayammum ni sunna. Kwa hiyo mimi nataka sunna ibidi irudi kule sasa, nielekee, nadhani pameeleweka. Haya, kwa hivyo tunaweka fungu moja hapa, fungu la pili hapa, kiasi tu cha kuwa vitanga vile viwili vitafanya nini? Umeona, si ninausambaza vizuri ili vitanga vyangu viwili vyote viwe mpaka hapa. Umeelewa nini? Kwamba haina maana kwamba udongo wa kutayamamia iwe koreo tatu umeshapata, kwamba hapa vitanga viwili vitapiga na hapa vitanga viwili vitapiga. Haya, kwa hiyo pigo la kwanza tunakumbuka, eh? Tutafanya na sunna, tutapiga na tutapunguza nini? Samani, tutapunguza lile vumbi, sawa. Kwa hivyo nia inaanzia wapi? Na waitu, sawa. Na waitu stibahata fardhi sala, nimeshapaka wapi? Usoni. Nadhani pameeleweka. Umeona kuna masalia, eh? Haya masalia yasibakie, sawa. Na haya kwa sababu ni mustamal na huu ni mustamal. Tunakuja pigo la ngapi? La pili. Kama ningekuwa na pete ningeivua kwanza. Pigo la pili ndio hili. Mkono huu kupunguza ni hivi, mkono huu unakaa chini ya huu, dole gumba liko hewani, sawa. Mkono huu anasema imrari, huu ndio utembee, sawa. Utakuja utazunguka, unakuja hapa, umeona vidole vyangu vinaukwepa ule udongo wa kwenye kitanga cha kulia, kwa sababu ndio haujafanya kazi. Napita nyuma ya dole gumba, imeisha hiyo. Mkono gani? Wa kulia. Nakuja zamu ya mkono wa kushoto, naweka hapa, naleta mpaka hapa, nazungusha. Sasa udongo ule tena hatuukwepi, kwa hiyo inakwenda moja kwa moja, dole gumba limepita nyuma ya mwenzake, na ikifika hapa vinaingiana, sawa, vinafanya kitu kinaitwa tashbiki. Jamani, hii ndio kutayamam.